Baada ya ghasia kuzuka eneo la duka moja katika kaunti ya Narok, ghasia ambazo ziliwaacha watu saba na majeraha na wengine wawili kupoteza maisha yao. Halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi imetoa taarifa kuwa tayari polisi wamekita kambi katika eneo hilo wakiendeleza uchunguzi wa kutathmini waliohusika katika ghasia hizo. IPOA ikiwahakikishia walioathirika kuwa watafanya kila wawezalo kuhakikisha wamepata haki.
Our investigators who have been on the ground since Saturday are carrying out investigations. We are having statements from the families of the victims and also the witnesses.
Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Narok, naibu mkurugenzi mkuu wa IPOA Anne Wanjiru amedokeza kuwa wanaendeleza uchunguzi kufichua bunduki iliyosababisha vifo vya watu hao wawili. Wanjiru akiongeza kuwa polisi watatu kati ya wanne waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi huku mmoja akiendelea kuhudumiwa katika hospitali hiyo ya rufaa ya Narok.
The police officer whose arm was chopped is recuperating in hospital in Nairobi. That is one of the hospitals in Nairobi. And the other two ladies are also recuperating. We are here with our forensic team from IPOA who are going to do a ballistic examination.
Wanjiru ametoa wito kwa wananchi kudumisha amani ambapo pia amesisitiza umuhimu wa uhusiano mwema baina ya polisi na wananchi, akiongeza kuwa baadhi ya polisi katika maeneo hayo wamehamishwa katika maeneo mengine.
It's very unfortunate for such an incident to happen when we have confrontations between the police and the citizens, and we ended up having two young people lose their lives. So as a commission, we are committed to ensuring that we have a police service which is professional and also a citizen which is law abiding.
Kulingana na ripoti ya Daktari John Buket aliyehusika katika kufanya miili ile upasuaji, amedokeza kuwa mmoja ya wawili hao aliaga dunia kutokana na majeraha ya tumbo, huku mwingine akifariki kutokana na majeraha ya ubongo, majeraha ambayo yanadaiwa kusababishwa na risasi.
One of the bodies had penetrating abdominal injuries which shattered the blood vessels, the major blood vessels in the abdomen, leading to massive hemorrhage. So one of the causes was hemorrhagic shock. The other one had a perforating injury on the head, suffering a traumatic brain injury.
James Mwangi, Undugu TV.